Mkazo wetu wa msingi kwa somo hili unaanzia nyumbani. Tutajikumbusha fungu letu la jana, kitabu cha Torati 6:6-7. Hii ni fungu la Mama Priska pia. Nilikuwa nasubiri kulitumia, lakini mimi nilitumia hapa pia. Najua atalipitia mahali fulani kuliongezea ladha tofauti fulani. Katika Biblia fungu moja laweza kuwa na maana na mafundisho mengi sana ajabu. Katika moja ya masomo yetu ya kozi ya machimbo ya kweli za Mungu, katika mafungu haya kuna mahubiri zaidi ya 10. Torati 6:6 na 7. Tuangalie tu leo kumbukizi moja ya jana ili ndipo tuendelee. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Jambo la kwanza, andika. Unachokiweka moyoni kitatoka nje na kuathiri waliopo na ambao hawapo. Unachokiweka moyoni kwa kusikia, kwa kuona, kwa kugusa, unapokiweka moyoni, ufahamu kitatoka nje na kuathiri waliopo na ambao hawapo. Kwa hiyo kama ukijua hilo, cha kufanya cha maana, weka katika moyo wako neno la Mungu, ili kama likitoka basi litoke, lifanye kazi yake kwa wanao na wale ambao watakaokutana na wanao huko katika safari ya maisha yao. Mungu anapokazia kuweka neno moyoni, ana maana kubwa kwamba mvuto wako hauishii kwako, utaendelea kwenda kwa wengi unaowafahamu na usiowafahamu. Na huko mbinguni itakuwa ni mojawapo majukumu ya kila aliyekombolewa kufuatilia namna mvuto wake ulivyogusa watu wake na wengine. Somo hilo litafuatiliwa mbinguni na waliokombolewa baada ya maisha haya, ili uone matunda mema ya mvuto wako. La kufanya la maana kwako ni moja rahisi kwa neema ya Kristo: weka neno la Mungu moyoni. Kawaida jua linapozama milima magharibi, jua lile, nuru ile haiondoki mara moja, inaendelea kuwepo hata baada ya jua kuanza kuzama magharibi. Kadhalika na maisha ya mtu, anapokuwa hayupo, nuru yake, mvuto wake unaendelea kuwepo duniani, kuathiri kwa wema kwa ubaya uliobaki duniani. La msingi usisahau, weka neno la Mungu moyoni. Jambo la pili, ili mzazi alifikishe neno la Mungu katika moyo wa mwanaye, anatakiwa aliweke kwanza katika moyo wake mwenyewe. Anataka aende mbinguni, Aweke kwake kanuni za kimbingu, ili hapo atakapokuwa anazifundisha mwanaye afikiwe, atakaswe na aokolewe. Jambo la tatu, katika kazi hii hauko peke yako. Roho Nabii anaonyesha kwamba mama ambaye amekabidhi kwa Mungu ana msaada wa hakika wa mwalimu wa kimbingu, Roho Mtakatifu. Mama huyu anapaswa amwombe huyu mwalimu wa kimbingu amjalie neema ya ziada kumwandaa mtoto anayezaliwa kwa ajili ya uzima milele kabla hata hajazaliwa. Roho Mtakatifu atakusaidia. Pengine kwa uzito aliopewa huyu mama mahali fulani katika maisha, inabidi aache baadhi ya majukumu yake, hata ikibidi, ikiwezekana na itafaa, ajira isimame. Maana hata hivyo anafanya kwa ajili ya nani kama sio kwa huyu anayezaliwa au aliyezaliwa? Na kuna baadhi ya wazazi ambao walifanya maamuzi hayo na mpaka leo napofuatilia wanasema, pasta, wala hatujuti, wameondoka na Yesu. Jambo la ngapi sasa? La ngapi? La nne. Kadri mtoto anavyokuwa, mwaka mmoja, wa pili, wa tatu na kuendelea, ndivyo inavyopunguza uwezekano wa yeye kuwa Mkristo. Yaani akiwa mdogo ni rahisi kufanya kuwa Mkristo na akadumu nao. Ukisema kwamba nisubiri awe mkubwa kidogo ndipo nimfundishe, unapunguza uwezekano wa yeye kufanyika kuwa Mkristo katika maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo hapa ni kuwahi, wahi kabla hajawahi. Mzazi ana nafasi kubwa sana ya kumfanya mtoto awe Mkristo kuliko mtu mwingine. Hili jukumu ni la kimbingu na haliwezi kukasimiwa ikafaa. Kama sasa rafiki, utakaa na mtoto wangu, utamsaidia maisha, malezi na kadhalika, mimi nakwenda kwenye kazi. Atafanya, lakini hatafika sehemu ambayo alitakiwa afike ili mwanao aokolewe. Ni lako. Mbingu zinajua kwamba ni lako mpaka siku ya hukumu. Tekeleza wajibu wako. Utafiti unaonesha mambo yafuatayo. Kile ambacho kinawaleta watu kanisani hasa ni nini? Watu kadhaa walionwa wakatoa maelezo yao, yale ambayo yaliwaleta na waleta kanisani na kujiunga na kanisa. Jambo la kwanza lenye 72% ni mafundisho ya kanisa. Walioingia kanisani kwa sababu ya kuvutwa na mafundisho ya kanisa ni 72%. Walioingia kanisani kupitia kwa marafiki zao, kwa kuvutwa na marafiki zao, 56%. Walioletwa kanisani kwa kufuatia Wahubiri mashuhuri 52%. Kwa ufupi kabisa, kanisa lina fursa ya kutumia mafundisho yake kuwaleta watu wengine kwa Yesu na watoto wao na kuwatunza kanisani vizuri. Kwa hiyo tunapaswa kutumia fursa hizi katika kuwaleta watu wengine kumjua Kristo kwa ajili ya wokovu wao. Utafiti ufanyika mwingine, mahali katika maisha vijana wanapoliacha kanisa, wanaoliacha kwa wingi katika vijana wetu ni vijana wakubwa kwa wingi zaidi kuliko wa umri wa kati, kuliko watoto wadogo. Wanaoliacha kanisa wakiwa ni vijana wakubwa ni 62%. Wanatoka kwa wingi kwa idadi hiyo kutoka kanisani. Wanaofuatia ni wa umri wa kati kwa 34%, na watoto ambao hawajabatizwa, kwamba walikuwa hawajabatizwa baadaye wanakuwa nasi kanisa ni 1%. Wenye umri mkubwa ni 0.1%. Sasa kuna kazi kubwa ya ziada kwa data hizi kwamba vijana wanaweza kuimarishwa na kudumu kuwa kanisani wakati wakiwa wadogo na sio baada ya hapo. Misingi yao iwekwe mapema wakiwa wadogo katika nyumba zao. Utafiti wa kanisa ulifanyika kwa changamoto iliyopo ya kurudi nyuma kwa washiriki wengi na kuacha imani, kwamba kitu gani hasa kinafanya watu warudi nyuma, hasa upande wa vijana ni nini? Data zinaonyesha matokeo yafuatayo. Moja, kwa idadi kubwa wanasema tuliacha kanisa kwa sababu ya kuona unafiki kanisani. Watu hawaishi ukweli. Wanasema ukweli, hawaishi ukweli. Wanaamini lakini hawaishi wanachokiamini. Wanatafsiri jumla yake ni unafiki. Utonganisha na fungu la kitabu cha Mathayo 23 fungu la 2 na fungu la 3. Yesu anataka tutende na kuishi tunachofundisha na kukiamini. Idadi nyingine ya walirudi nyuma wanasema wamerudi nyuma kwa sababu ya changamoto katika ndoa zao, masuala ya unyumba. Na hili moja kwa moja linahusu makundi ya watu wawili ambao baadaye nitaliweka vizuri katika ufafanuzi wa kipengele kinachofuatia. Inahusu moja, wazazi na wale wanaofundisha ndoa kwa maana ya wachungaji. Kwa swali hili kwamba hivi wangapi ambao wako hapa ndani wana ndoa ambao anasema mchungaji, kabla ya ndoa yangu nilipewa semina toshelevu juu ya unyumba, Juu ya familia, juu ya namna ya kuwasiliana, juu ya namna ya malezi. Mpo? Hebu tufanye majaribio, utafiti kidogo mundani. Hivi ukienda kwenye vita, ukipewa bunduki ambayo hata hujaiona kwamba hii ndio yenyewe, ukitumia, ukiwa nayo, na vita ni vikali. Ni sawa sawa? Vijana wetu wanaandaliwaje? Hebu niulize tu kwa kujua, niseme tu kwamba kwa swali hili, wangapi wamesema kwa mchungaji, mimi nilipata semina kabla ya ndoa yangu, kabla ndoa yangu haijafungwa, nilipata semina kwa mchungaji, tena ya kutosha. Mtu fulani sema kwamba yeye alipata semina ya miezi 3 kumwandaa kwa ajili ya kazi kubwa hii. Waliopata semina mkono juu. 1, 2. Pasta, unacheki mikono hiyo? Hapana. Semina tu, niseme tu semina yoyote, si muda mrefu niliosema. Hiyo nisema kwa mfano. Hai, niwatie moyo. Uliopewa semina hata ya nusu saa basi potelea mbali. Hamna nicheka mimi. Nusu saa nifundishwe nikaelewa kabisa. Nusu saa. Meshachanganya biashara. Sasa wakikaa pamoja na hawakupewa ABC, namna ya kuwasiliana katika ndoa, unawasilianaje? Namna ya kutatua migogoro, hamuelewani, mnafanyaje? Mnalala bila kuongea, kwa hiyo mnakata mawasiliano. Kwa hiyo sasa katika ndoa likitokea la kutokea, hamna mbinu, hamna formula, hamna kanuni, hamna utaratibu mliopewa na kuandaliwa kwamba ikitokea hivi tumia njia hii, utaishije? Hasa baadhi ya wengi kwamba nilipojikwaa katika swala hili nikaviacha. Hii ni changamoto. Wengine wanasema kilichosababisha nikarudi nyuma, nilikosa marafiki. Nenda kanisani, nimeacha kwangu nilipotoka, kuja kwao nikawa peke yangu, sikuona sababu ya kuendelea zaidi. Wangapi wa hivyo tunawaleta kanisani, tunawaacha kule kwao, hawarudi tena. Unataka uende wapi? Anakuja kwa mwenyeji, anamchanga yule ambaye ni wanafahamiana, anachangamkiwa, huyu mgeni, habari ya leo ni nzuri, anakatisha, sema hapa sitakiwi. Wengine wanasema kwa mchungaji, tulirudi nyuma kwa sababu ya kuona mivutano katika kanisa. Nilitegemea amani, kuelewana, safari imenyooka kuelekea mbinguni, sikuona hayo. Nilipoona vile, sema wasalamu, hakuna sababu. Jambo lingine, nilijikuta katika migogoro na mivutano kati yangu na washiriki wenzangu, hiyo ikaniua moyo, nikaacha imani na kurudi nyuma. Wengine wanasema nifikia maamuzi ya kuliacha kanisa nilipoona mivutano na maamuzi yaliyokuwa nafanywa na viongozi ndani ya kanisa, nikaamua hapa siwezi kuendelea.
Watafiti waliona baadhi ya watu waliorudi nyuma na kuwauliza, je, vipi ukiijiwa na kanisa na viongozi unaweza kurudi kanisani? Asilimia ndogo mno walisema niko tayari. Asilimia kubwa siko tayari. Kwa nini hao watu Mungu asifuatilie mwisho wao? Nani kausababishia na kutaka haki tendeke? Kama nimekuwa kikwazo katika kanisa la Mungu, napaswa niungame kwa machozi na vilio. Maana kila anayekwaza mtu mnajua adhabu yake mbele za Mungu. Jiwe la kusagiwa, kushushwa baharini na kadhalika. Taarifa ifuatayo inaonyesha hali ya wale waliorudi nyuma na kuliacha kanisa. Walirudi nyuma waliulizwa, ni kitu gani kilitokea baada ya wewe kurudi nyuma? Wakasema kama ifuatavyo. Asilimia 40 wanasema tulipoacha kwenda kanisani hakuna aliyekuja kutuona. Kumbe tulikuwa hatutakiwi. Nusu nzima, naam, zaidi ya nusu waliachwa, hawakufikiwa kabisa. Asilimia 19 wanasema mshiriki mmoja alikuja kuniona na sio wa kanisa langu, mwingine. Yaani wewe ni mshiriki wa hapa, umerudi nyuma, anayekuja kukuona ni mshiriki wa Mbweni Beach, wa kanisani kwako wala hana mpango. Asilimia 17 wanasema mzee wa kanisa alikuja kuniona. Yaani maxi asilimia zinapungua. Haya, asilimia 10 mshiriki ndugu yangu ndiye aliyekuja kuniona, si mshiriki wa kanisa hilo, ni ndugu lakini wa kanisa jingine alikuja kuniona. Asilimia 9 mchungaji alikuja kuniona. Asilimia 6 mchungaji wangu alinipigia simu. Unaona? Asilimia 3 rafiki yangu alikuja kuniona. Hii inatupatia picha gani? Moja, udhaifu wa kutisha wa kanisa katika kuwatembelea, kuwasaidia, kuomba nao wanaojiunga na kanisa. Huu ni udhaifu mkubwa na unatisha. Maana chini ya nusu hawa jamaa hawajaliwi kabisa baada ya kujiunga na kanisa lao. Naona picha hapa ya malezi hafifu makanisani. Huenda hakuna kamati ya malezi ambayo tuna mwenyekiti wake, katibu wake na wajumbe husika ambao kazi yao ni kuangalia usalama wa washiriki wote. Niulize ili kujiridhisha, nipate tathmini taarifa jumla jumla. Ni makanisa mangapi ambayo wana kamati ya malezi makanisani iko na inafanya kazi? Mkono juu. Wajameni, wajameni. Hasa kama injini haipo, hayo makanisa yanaendeshwa kwa kanuni zipi? Kwa taratibu zipi? Niwaahidi baadaye kuwapatia kamati hizi mwenyekiti wake, katibu wake na wajumbe wake, ili si tu tuokoe roho za hao watu, lakini pia Tuokoe roho zetu wenyewe. Hii inaogopesha na inatisha. Washiriki wengi watapotea tukiwa tunawaangalia, na Mungu hatanyamaza, atatuuliza. Ninaona picha kwa utafiti huu, uongozi wa kanisa uliolala, uongozi ambao haufahamu fika majukumu yake. Mungu aweze kutusaidia. Mapendekezo muhimu kwa haya yote, moja, nitawaleteni muundo wa kamati ya malezi, ili baada hapa mpeleke makanisani mwenu kwa viongozi wa kanisa, mchungaji, mzee wa kanisa, ili kamati iundwe kwa ajili ya wokovu wa kanisa lote, walio kanisani na ambao hawamo kanisani pia. Sasa Mama White kwenye kitabu cha Ushuhuda, kitabu cha 8, ukurasa 319, ana haya ambayo ni ya muhimu sana kwa wazazi kuyazingatia. Anasema sababu kwani vijana na hata wale ambao ni wakomavu wanaoongozwa katika majaribu na dhambi ni kwa sababu hawasomi neno la Mungu na kulitafakari fungu hilo kama wanavyopaswa kufanya. Kwa hiyo dawa ya kurudi nyuma kwa vijana wetu, kwa washiriki wenzetu, dawa ni moja: neno la Mungu lisomwe na muhusika anayesoma alitafakari, alifanyie kazi, aliishi na kulifundisha. Mama ngapi? Moja, alisome. Mbili, atafakari. Tatu, aliishi. Na nne, alifundishe. Ile 95 ya uelewa itakuwa ni yake. Hii ni namna bora nzuri ya kukaa katika kanisa pasipo kurudi nyuma, lakini pili, kuwa msaada kwa washiriki wenzako, familia yako, kudumu kanisani mpaka mwisho. Malezi ya hakika, usalama wa washiriki wetu, mimi na wewe, kukaa, kudumu, kuendelea katika neno. Na waomba wachungaji wenzangu, wazee wa makanisa, viongozi wa watoto makanisani, kutumia fursa zote zinazopatikana kuwa na kudumu katika neno, katika huo mwelekeo. Jana nilisema usitegemee lishe ya kanisani tu inayotolewa kwa namna fulani mara moja kwa juma. Usitegemee, haitakupeleka mbali sana. Tegemea lishe ya nyumbani kwako, ile ya Kumbukumbu la Torati 6:6-7, anaposema ulalapo maombi ya jioni, uondokapo maombi ya asubuhi. Kila siku jilishe. Nataka niwaambie kwamba kanisa la kwako la nyumbani lina fursa nyingi kuliko Kanisa hapa tunapokutana pamoja za kuimarika kiroho kuliko mara moja au mara mbili au mara tatu kwa juma. Tena ile yuko namna hii. Kwa idadi fulani imeona wanaofaidi katika makanisa yetu ni wale tu ambao wanakuja katika vipindi vya Sabato asubuhi, mchana peke yake, na mchana hawarudi. Hilo fungu la kukaa nyumbani siku ya Sabato mchana nimelitafuta sijaliona. Hii Biblia hii nimesoma zaidi ya mara 15. Mwanzo Ufunuo 1, Mwanzo Ufunuo 2. Hilo fungu nasema sijaliona. Wewe umesimamia wapi hasa? Changamoto ambayo nikwambia utakayopata, watoto wako watakapokuona hili jambo la Mungu hulifuati, wameiga mfano wako, watafuata barabara ile ile. Wataamini kwamba hii ndiyo Sabato. Unakwenda asubuhi, mchana, asubuhi unakwenda kanisani, mchana kama kawa. Ukaenda kwa mpira halali, kwenye tamthilia halali, na Mungu atafanya haki, maana hajakwambia hivi. Lakini pili, unakosesha watoto wako uzoefu ambao watataka wauzingatie katika maisha yao, na kwa sababu hufuati hiyo njia hawataifuata baada yako, nao pia watafundisha watoto wao njia hiyo hiyo. Msururu, mnyororo, ukoo utafuata msingi ulioweka. Wafundishe, tumia uzoefu wako, ikibidi tumia maneno, yaani utende kwa mfano. Asubuhi kanisani ibada, mchana kanisani rejea nyumbani, njoo mchana kwa mafundisho. Ikibidi kwa usalama wako na watoto wako, kama unakaa mbali na kanisa lako, hamia karibu ambako na kanisa la karibu, ili watoto usiwanyime huo uzoefu. Wataupata wapi? Kupata maombi ya Jumatano, kufungua Sabato, kufunga Sabato, vipindi vya Sabato mchana, watapata wapi? Waende wapi? Wakuelezeje? Uone kwamba wanataka uwawekee msingi unaonekana, msingi wa Mungu wa hakika na kweli, kwa ajili ya usalama wao. Kama sio huo, mwenye akili, mwenye roho na asikie na akatende, na Mungu akusaidie. Fursa za makanisa ya nyumbani ni nyingi nzuri kuliko fursa ambazo hapa kanisani tukiwa pamoja tunapatikana. Tuone chache. Moja, nyumbani moja, kuna uhakika wa mahudhurio, baba, mama na watoto. Yaani pale baba yuko chonjo, mama yuko chonjo, watoto wanaangaliwa, asiyokuja chakula hakiliwi, fulani hayupo, yuko wapi? Na akichelewa, hata kama ana sababu, ataulizwa. Hilo swali lenyewe litamfanya kesho asirudie hiyo njia, itatosha. Lakini pili, kuna dishi pale, kuna chakula. Kwa hiyo mahudhurio sio shida, kwa sababu mkazo wa baba na mama. Ila hapa usipoonekana, labda anaumwa, labda kaenda kuzuria mahali pengine. Yaani kuna namna fulani ya kuachika chika fulani hivi ya kutofuatiliwa, kwa sababu mambo ni mengi duniani hapo. Utafanyaje sasa? Lakini nyumbani hayupo tangu saa ngapi?
Aliondoka hapa asubuhi mpaka leo hajapiga simu, hajasema chochote, hakuna taarifa. Hapana, tumfuatilie. Siku moja pekee kinatosha kufuatiliwa. Moja, kumbuka, nyumbani kuzuri. Kanisa la nyumbani la fursa, mahudhurio ya hakika. Mbili, kuna urahisi wa kuwafikia wahusika na kuwasaidia. Akikosea baba hachelewi, mama hachelewi, aliyepigwa kukonewa anatoa taarifa, hakuna kucheleweshwa. Ukifika hapa unapiga ramani, mtaanzia wapi mpaka Mathayo, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, siku zinakwenda. Lakini hapa msaada unapatikana kwa chapu, kwa haraka na kwa mara moja. Fursa za makanisa gani ya nyumbani? Na tatu, kuna mazingira ya kuaminiana. Kuaminiana ili kuwa pamoja inayofanya kuwa wamoja. Ukimwamini mtu nyumbani, kuna mguso wa karibu kuliko ukiamini mtu wa nje, hata kwa maji au kwa chakula. Namna hiyo, hiyo ndio kawaida yetu, maana mtu umeua namna hiyo. Kwa hiyo kuna namna ya kuaminiana nyumbani kuliko mahali pengine. Kuna mazingira mazuri ya ufuatiliaji wa mwenendo wa wadau. Huyu amelalaje? Ameamkaje? Je, amefua? Je, ameoga? Je, amekula? Mbona hayuko katika mduara pale nyumbani wakula na kunywa na wenzake? Kwa hiyo niombe kwamba Mungu atujalie neema yake, atupe hekima na maarifa na fursa ya kuimarisha na kuboresha makanisa ya nyumbani, ambaye mchungaji, mzee wa zamu ni baba na mama katika zamu zao. Waliangalia kanisa hili na kulitendea haki kwa namna zote, na Bwana ajalie na kufanikisha. Sasa ni kazi hii kwa maneno mengine tena. Kwa nini maombi ya nyumbani au makanisa ya nyumbani? Makanisa ya nyumbani hayana badala. Yakikosekana, hakuna namna ya kupata mahali pengine kama nyumbani. Kama baba na mama hawajafanya kanisa la nyumbani kuwa la nyumbani kwa manufaa ya watu wa nyumbani, hao watoto, hiyo familia haitopata mahali pengine kama nyumbani. Dunia nzima hawatapata kama nyumbani. Na nyumbani panakuwa pazuri, pa usalama, kwa sababu Yesu neno lake linakaa katika moyo, nakaa moyoni. Yesu anatawala, Yesu anatambuliwa, Yesu anaombwa, Yesu anapewa nafasi ya kuongoza. Nyumbani inakuwa ni mbingu ndogo ukiwa duniani, mbingu ndogo. Mbili, makanisa nyumbani ni msingi wa ustawi wa familia na kanisa. Ukitaka kanisa kama kanisa la Temeke, utengeneze makanisa madogo kwa maana ya matofali imara na bora, ndio hizo nyumba, ndio makanisa nyumbani yaimarishe, yajengee. Hayo ndio ambayo ulete kanisani, ujenge kanisa la Temeke. Uimara wa makanisa nyumbani hufanya uimara wa kanisa. Ikiwa kuna udhaifu nyumbani, udhaifu huo utaletwa kanisani. Uimara wa kanisa nyumbani Uimara wa kanisa kubwa kama hili, kanisa kama hili. Wenye dhamana juu ya makanisa haya sio wengine, ni wazazi ambao wana muda mrefu kuliko viongozi wa kanisa kubwa. Wana wajibu wa kutekeleza majukumu yao kwa uaminifu katika zamu zao. Umuhimu mwingine ni kwamba mafundisho ya kanisa la nyumbani yanadumu muda mrefu kuliko mengine baada ya hapo. Watoto wengi ambao wamelelewa katika malezi wanakumbuka tu kwamba walimfahamu Yesu wakiwa nyumbani kwao na sio mahali pengine. Katika makanisa nyumbani, nafasi finyu nyeti ambapo wazazi wana muda mfupi, nafasi pevu ya maana sana ya kuweka kweli za Mungu katika mioyo na maisha ya watoto wao. Hawana pengine kando ya hapo. Na sasa kabla sijamalizia, nitoe fursa ya maswali na nyongeza. Habari ya asubuhi, habari ya mchana. Hivi ni asubuhi bado mchana? Sijaangalia hata saa. Ni asubuhi, mchana. Alright. Nyongeza, swali. Haya, ule mtindo wa Pastor Mwanga kuita darasa mbele ya maswali ukiwa wengi, mwenye swali mje hapa mbele ili usisumbuke, iwe rahisi kuokoa muda. Njia mzee Mwanga ni nzuri, naipenda, inaokoa muda. Karibu, alafu ndipo tumalizie.
Asante. Ninaomba kuuliza kuhusu labda kuna umesema malezi yanaanzia nyumbani, lakini kuna familia zile zingine ambazo unakuta kijana labda ameongoka peke yake katika familia hiyo, na anaoishi nao labda anaishi kwa wajomba labda au wazazi wake wenyewe sio wa Sabato. Sasa kijana kama huyo anasaidiwaje au mtu kama huyo anasaidiwaje?
Neema ya Mungu inatosha. Kijana kama huyo, kwa vile amekuja kanisani, hapa ndipo kuna madarasa kama haya ya semina mbalimbali ambayo inatolewa kwake na kwa watu wengine kumsaidia kama yeye akiwa nyumbani aishije na familia hiyo. Anapaswa kuwa mtu wa maombi, mwenye taratiba ya maombi, saa ya kuomba, lakini pia ya kujikabidhi kwa Mungu ili kusudi awe chachu katika nyumba ambapo anamokaa. Bado ni Makristo, itamfikia, itamkamilisha, ataokolewa kwa njia hiyo.
Asante Pastor. Mimi napenda kuuliza swali kwa upande wa marudi ya wale washiriki wanaokuwa wamerudi nyuma ama vijana. Swali linasema kwamba waumini washiriki kwenda kumtembelea hawaendi, wachungaji na hata marafiki zake. Lakini je, ikiwa huyu mtu, hawa waumini, wachungaji, marafiki walifanya sehemu yao, tunamweka katika kundi gani na hakurudi kusikiliza ushauri waliokuwa wamempatia?
Hizi mic hizi kama vile natoa mwangwi fulani hivi. Umeelewa swali? Hebu rudia kidogo swali. Weka mic mbali kidogo namna hii.
Swali langu ni kwamba ikiwa huyu mtu aliyerudi nyuma ndani ya kanisa, wale watu waliotajwa kwa makundi yao wakafanya sehemu yao, mchungaji, waumini na hata marafiki ndani ya kanisa walimfuata na kumtembelea katika hali yake ya kurudi nyuma, hakurudi na kusikiliza ule ushauri waliompatia, akaendelea na njia yake, tunamsaidiaje mtu wa namna hiyo?
Ili mradi bado ana pumzi ya uhai, ili mradi anapumua, musichoke. Musichoke kumfikia, kumwombea.
kumtia moyo kwamba nyumbani kanisa na kusubiri. Asante.
Bwana ni mwema wakati wote. Mimi nina nyongeza alafu nina swali pia mchungaji.
Unaweka mbali kidogo mic yako. Mic yako unaweka mbali kidogo.
Nina nyongeza pamoja na swali ya kwamba kila alichokisema mchungaji ya kwamba tunahubiri ukweli lakini hatuishi ni kweli, kwa sababu inaonekana kwa makanisa mengi. Nitoe kisa kidogo tu. Kulikuwa na mzee mmoja wa kanisa mahali fulani,
Nyongeza, ongeza, ongeza. Ukitoa kisa muda utakuwa mrefu na wengine wanakusubiri hapo. Naona kiu. Leta swali.
alikuwa hakuishi ukweli kwa sababu aliingia mgogoro na mtu fulani, ikatokea akampeleka ndani. Kwa hivyo yule mtu alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa naendelea kumpatia ujumbe kwa ajili ya neno la Mungu, lakini ile njia ilikuwa ngumu kwa sababu tayari kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kimeenda tofauti. Niende moja kwa moja kwenye swali langu. Tunafundisha, mimi ni mwalimu dhahiri, nafundisha shule ya Sabato. Unakutana na vijana wengi hawana Biblia, hana lesoni. Kijana kama yule tunamsaidiaje, au kanisa limeweka mikakati gani? Kwa sababu kanisa kama kanisa kuna ile bajeti ya kanisa, sijawahi ona huenda inatengwa fedha fulani kwa ajili ya kuwanunulia hata Biblia vijana kwa ajili ya kuwavuta. Umeona? Alafu kitu kingine, kanisa limeweka mkakati gani kuwafikia vijana hawa kwa njia ya upendo zaidi, sio ya kuwakaripia? Kwa maana linahitaji hekima kubwa sana kumfikia kijana, kwa sababu yupo katika umri ambao ana machaguo mawili, aidha apotee au arudi kwenye mstari huu. Asante.
Asante. Majibu yangu kama ifuatavyo. Moja, usikate tamaa kama kuna changamoto kama hizo. La kufanya kwa mujibu ya moja ya maazimio ya kamati kuu ya Union, wakati wote panapofanyika effort lazima kuwe na bajeti A na B. A yake ni bajeti itakayotumika katika kuendesha effort, mahubiri, vipaza sauti, timu, waimbaji na kadhalika. B yake kuwe na bajeti itakayowategemeza hao watakaoletwa katika imani. Moja, kuwapatia mtu wa kuweza kuwafuatilia si chini ya miezi 6, 3 mpaka miezi 6. Miezi 3 mpaka miezi 6 kuona maendeleo yao. Lakini pia kanisa lihusike kuwagharimia vitendea kazi, wapewe Biblia, miongozo ya masomo yao, masomo sauti ya nabii na timu ya kuwatembelea mara kwa mara ili wakae wasirudi nyuma. Nijibu swali hilo. Swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe. Ya ni mshukuru mchungaji na kumpongeza kwa presentation ya malezi. Mimi swali langu ni dogo tu kwamba ametufundisha makanisa tukaandae mabaraza ama kamati ya malezi ndani ya kanisa. Nilitamani kujua utofauti wa kimajukumu kati ya hiyo kamati ya malezi na baraza la mashemasi. Labda kwa kifupi, kwanza hiyo kamati ya malezi inakuwa inaundwa na watu gani ndani ya kanisa na ina majukumu yapi tofauti na mashemasi katika swala la malezi?
Asante kwa swali lako zuri. Niahidi kuliweka sawa nitakapowasilisha hiyo kamati yenyewe ya malezi na kujibu swali lako la ziada hilo la msingi la mashemasi. Asante sana, nitazingatia, uvumilie mpaka hapo wakati utakapofika. Asante sana. Swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninashukuru kwa haya ulio present Pastor. Ninayo maswali mawili. Swali la kwanza lilikuwa katika malezi ya washiriki, kwamba hiyo kamati ya walezi ulivyouliza hapa ni wangapi makanisani kwao wana kamati ya malezi. Kama mikono ilikuwa mingi, sidhani kama inafika 10, ilikuwa michache sana. Lakini vizuri pia umetoa takwimu kwamba watu wanaoliacha kanisa Hasa ni vijana wakubwa. Na katika kuliacha kanisa kuna sababu mbalimbali umebainisha. Sasa katika hizo sababu ambazo zimebainishwa, kuna mpango gani sasa wa kuwarejesha? Maana miongoni mwa mfano mmoja uliotoa ni kwamba kuna wengine waliulizwa, wakija wazee wa kanisa, likija kanisa kukurudisha, anaonekana tu kwamba bado atakataa. Na sasa sisi tunaamini tu katika mafunzo, katika neno kwamba huyu mtu alikuja kanisani kwa sababu amejifunza akaelewa. Yaani kwamba nilipokuja kanisani sije kumtumikia pasta, sije kumtumikia shemasi, yani hata kama shemasi hata nitembelea, mimi nimekuja kwa Yesu. Sasa tunafanyaje au ni mafunzo gani mengine ya kuweza kufanya ili sisi washiriki tusitegemee watu? Yaani hata utakapouguliwa, hata asipokuja mtu, unakuja kwa Yesu kupata faraja. Asante.
Swali lako nijaribu kulijibu wewe hapo hapo, labda kama sikuwa nificha mahali utaniambia. Kinachotakiwa hapa kikubwa ni kuwafikia, kuwasikiliza, kujua sababu ambazo zimefanya warudi nyuma ni nini, kuzitafutia ufumbuzi. Huwezi kumtaka tu arudi bila kujua kwamba kwa nini ametoka. Hicho atakachokuambia kitafutie majibu yake na ufumbuzi wake. Afike mahali utoe wito, arejee kanisani.
Sasa kwa mfano mtu amesema haji kanisani kwa sababu kuna unafiki, watu hawaishi yale ambayo wanafundishwa, na bado hata akirudi kanisani bado watu ni wale wale wanaoendelea kuishi.
Bado una nafasi ya kusaidia, ni kumwambia kanisa ni kama hospitali. Wanakuja watu na shida zao kibao, wengine ngumu kuliko ya kwao, lakini hawaji kwenda hospitali kwa sababu kuna hali ngumu hizo. Kaa hapo mpaka atakapohudumiwa na mganga mkuu na atapona kwa jina la Yesu.
Asante kwa malezi ya watoto. Swali langu limejikita kwamba tumeambiwa kwamba kanisa linaanzia nyumbani na ndivyo tunavyojua. Na pale nyumbani nina watoto wa umri tofauti. Labda let's say na mtoto wa miaka 4 mpaka miaka 6. Lakini pia nina mtoto mwingine wa miaka 9 mpaka 12. Na kila mtoto ana lesoni yake. Naomba unisaidie. Nafanyaje ili kuweza kuwafundisha hao watoto kwa kila siku lesoni zao ili wakaweze kupata hiyo nafasi ya kujifunza lesoni yake kila siku? Asante.
Muradi mwenyewe ameona hili na muhusu, na ni swali zuri, hata mimi nataka majibu yake. Kwa hivyo nimwalike maadamu ndiye mwenye lesoni hizo kwa umri tofauti tofauti, huyu yuko mkononi, huyu tumboni. Sasa nifanyeje? Mama, zamu yako sasa, mimi nakupasia mpira huu. Nimalize kabisa. Asante sana. Basi mama, swali lako limefika kwa muhusika. Ngoja tumalizie hawa waliobakia. Karibu sana.
Asante kwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Niko na nyongeza pia na swali. Nianze kwa nyongeza. Tuwashukuru sana kwa mafundisho haya, ni mazuri sana ambayo yanatukumbusha na kutuasa kubaki ndani ya kanisa hasa na familia zetu. Hivyo umesema kwamba vyanzo vitu vinavyowafanya watu kutoka nje au kuingia ndani ya kanisa. Nianze mimi mwenyewe. Kuingia kwa kanisa nimeingia kwa hamasa moja inaitwa ATAPE. Bila shaka tumekuwa na wewe South Nyanza wakati ATAPE inakuja kuingizwa ndani ya kanisa. Wamekuja na vitu vingi sana vizuri ndani yake, lakini sikuviona maana yake mpaka sasa navifuatilia, lakini si yani lengo la ATAPE si lengo lililopo sasa, kwa sababu wao walikuja na lengo la kutengeneza umoja wa Ujasiriamali, yes, yani tofauti tofauti, kwa mfano mafundi cherehani, ama fundi mason, walimu, madaktari, hivyo kwamba endapo mimi nina dispensary yangu, nipo ndani ya kanisa, watu wa kanisa waje kwa dispensary yangu. Mimi nimefungua nursery school, nishawishi sasa wazazi walete watoto wao kwangu, lakini badala yake ni tofauti kabisa. Sasa niseme tu kwamba yale ambayo yanaletwa ndani ya kanisa, hebu yasisitizwe kwa msisitizo wake kwamba yaende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kitu kingine, naenda kwa swali sasa. Umesema kuna kitu kinaitwa kamati ya malezi ndani ya kanisa. Je, hii jambo mmeifanyia ufumbuzi yakinifu kwamba haitaleta madhara au mzigo ndani ya wale wanakamati? Aidha, kwa mfano mtu mmoja ninao kwa watu wawili tofauti kwamba wametoka ndani ya kanisa, lengo tu kwamba hawajaliwi na kanisa, kwamba wamekuja wakiwa na shida zao, lakini kanisa limekaweka mikono nyuma, kwa hiyo wakaondoka ndani ya kanisa kisa hicho. Je, hii sasa itakapoingia kwa kamati ya malezi, kwamba mtu amebatizwa kwa kanisa akakabidhiwa kamati ya malezi, alafu yeye akaitegemea kamati ya malezi ile imsaidie na kumboost katika maisha ya kawaida.
Asante kwa swali lako. Kwa kadri tunavyoendelea na mapendekezo ya kusaidia malezi, pale inapokwama bado inatupatia somo, tukae tujipange upya kwamba wapi imeshindwa, halafu mnajipanga upya. Lakini kwa sasa tunadhani inaweza kusaidia kuliko kama wakati ambapo haikuwepo. Kwa hiyo tuache kamati ifanye kazi yake, ikikwama kwa sababu yoyote tunakaa na kujipanga upya kusudi ifanye kazi yake. Kukwama kupo kwa namna fulani, lakini bado itumike mpaka hapo ambapo itakapokwama, labda imekwama au haiwezekani ama ina changamoto fulani katika usimamizi au utekelezaji wake. Asante kwa swali lako. Karibu swali lingine.
Asante, nina ushauri pamoja na swali. Nitaanza na swali. Tumeona katika malezi ya washiriki, ni washiriki wengi au vijana wetu wengi wanaliacha kanisa. Sababu mojawapo ndo hizo mchungaji alizozitaja, ikiwemo na asilimia ndogo sana ya wachungaji kuwatembelea na kuwaona washiriki. Mimi kwa upande wangu nahisi ya kwamba kuna upungufu pia wa wachungaji. Kwa lugha nyingine, wachungaji ni wachache kuwahudumia washiriki. Sisi kama kanisa tumejipanga vipi ili kukidhi hii haja ya washiriki? Kwa sababu pamoja na kuwepo kwa familia kwa mafundisho na malezi ya nyumbani, lakini tutambue wazi ya kwamba bado tunahitaji huduma ya kichungaji, na huduma ya kichungaji wachungaji ni wachache. Sisi kama kanisa tunajipanga vipi kuondoa hii changamoto? Ushauri wangu, ningependa kuwashauri wazazi na sisi kama walimu na walezi, vijana wetu wanapokuwa wamekuwa kidogo, malezi yetu na usemi wetu unapungua kidogo. Si sawa na mtoto alivyokuwa mdogo. Kwa mfano, akitaka kuungua uji, ninakuwa makini sana mama kumwambia acha, acha. Lakini vijana wetu wanapokuwa kidogo, pamoja na kwamba tunahitaji saikolojia ya kuwalea, lakini tumeshindwa kusema ukweli unaowahusu vijana kwa ajili ya kuwarekebisha. Mafundisho yetu yamekuwa laini sana, ndio maana inafikia hatua vijana wanaona kuwa ni jambo la kawaida na ni haki yao, hata kama ametanga mbali. Asante.
Asante kwa nyongeza yako nzuri. Asante kwa swali lako. Nikujibu kama ifuatavyo. Kwamba wachungaji ni wachache, ni kweli unachosema, lakini wachungaji wana wasaidizi wao. Kuna wazee wa makanisa, kuna kamati ya malezi, kuna idara zingine kwa kadri ya mpangilio. Mchungaji mmoja hawezi kufanya kazi za kila mmoja, isipokuwa washiriki wanaweza wakawezeshwa kufanya kazi ya mchungaji ambayo ni hitaji kwa washiriki waliopo, hata kama idadi ni kubwa kiasi gani. Lakini pili, namna hiyo hiyo, hawa watumishi kando ya mchungaji wanapowezeshwa, Zile huduma zao ni mbaraka kwao. Kadri wanavyosaidia wahitaji na changamoto zao, imani zao zinaimarika katika Kristo. Huwezi kufanya kazi ya Mungu ukabaki bila. Asante sana. Swali la mwisho.
Mimi nina swali. Swali ni kwamba tunawezaje kuwasaidia vijana? Tukiangalia mara nyingi walimu wanaokuwa wanawafundisha vijana wanakuwa wanawakaripia, na tumeshagundua kwamba ikifika stage fulani vijana wanakuwa na tabia fulani, labda unamwambia kitu kama vile asikii, lakini mwalimu anakuwa anamwambia unajisikia umekuwa jeuri, yani uko hivi, ajui namna ya kumrudisha kijana. Na muda mwingine kijana anakuwa anashindwa kuja kanisani, au anampa kichwa aende kupresent, anapoenda kutoa tofauti anaanza kumfokea, unaona wewe siku hizi ushajiona umekuwa, unaenda nakupa kitu unatoa tofauti. Au na wengine wanafikia hatua ya kuwachapa na vijana wanakuwa wanarudi nyuma. Sasa tunawezaje kuwasaidia hao walimu ili waweze kubadilika?
Asante sana. Ndio maana tuko hapa. Wa namna hiyo wakija tuwatendeje ile ambayo ni haki na salama, ili bado wadumu kuwa kanisani siku zote. Mwalimu anakuja hapa kuongezea hili na hili la kwanza. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mzigo wa kulea vijana umekuwa mzito kwa sababu wanakuja wamefubaa huko chini. Wanakuja na ujeuri. Uongo? Yaani unaweza ukawa unafundisha anatikisa mguu anakuangalia hivi. Kwa hiyo na ni kwamba huko tutajifunza kwenye kile kitabu cha 0 mpaka 12. Kama kijana hakufundishwa, mtoto hakufundishwa utii 0 mpaka 3. Si mnaona watoto wenu naambia njoo anakwenda. Kaa hakai. Mgeni anamuuliza unaitwa nani? Na hajibu na mzazi hafanyi kitu. Unadhani mwalimu atakayekuwa anafundisha ambassador atafanyaje? Kwa hiyo tusaidiane hapa 0 mpaka mwaka mmoja hadi 3 ili hata kazi ya kulea vijana hapo juu iwe nyepesi. Kwa ufupi huo. Mama aliyeuliza una watoto wa marika mbalimbali ufanyeje? Ufanyeje? Jambo la kwanza, ikiwa hivyo mzigo ni mkubwa, muombe Mungu akupe nguvu ya Roho Mtakatifu. Kibinadamu sasa, yule wa miaka 9 hadi 12 ana uwezo wa kujitegemea. Kama umeratibu ratiba zako, unamwambia asome kisa chake, halafu wakati wa ibada awasilishe, atakuwa amekupunguzia kazi. Kwa hiyo wale wote ambao wana uwezo wa kujitegemea, wana uwezo wa kusoma, uwapangie muda kabisa, kwambie fulani na fulani sasa hivi labda wewe unapokuwa unadili na huyu mtoto mdogo, waende sehemu wakae wasome, halafu msummarize. Lakini naomba niseme uzoefu wangu. Uzoefu wangu ukiondoa sasa vichanga hivi, huwa ibada ile ya lesson ya kawaida ya jioni. Leo tunasoma lesoni ya mtoto wa 6 mpaka 7, familia nzima. Kwa hiyo tunasoma kisa, tunachambua, yani inakuwa kama ni kwa ajili yetu wote. Maana sisi watu wazima lesoni yetu tunaweza kupata muda mwingine. Kesho tunazama, alafu yale mazoezi ya kila siku unamwachia sasa anakuwa anafanya. Kesho tunasoma familia nzima lesoni ya mtoto wa 9 mpaka 8 mpaka 9 mpaka 10. Sijui niko sawa hapo, lakini namaanisha utofauti. Na kesho kutwa lesoni, yani anasoma kisa chote, tunasoma fungu, tunajadili, tunaenda kwenye Biblia wote. Kwa hiyo halafu yale mazoezi mengine sasa naye anakuwa anafanya. Hiyo inasaidia watoto wanapata masomo na sisi wanafamilia mionjo mbalimbali. Hiyo inakutuma wewe mtu mzima lesoni yako sasa ile ujifunze wewe mwenyewe, maana una uwezo wa kujitegemea. Lakini zaidi ya yote ukimuomba Roho Mtakatifu atakupa namna. Haleluya.
Bwana asifiwe. Na mimi siongezi. Tusimame tuweze kuomba. Baba mwema, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Asante kwa mada hizi, asante kwa maswali yaliyoulizwa na majibu yaliyotolewa. Sasa bariki watu wako, bariki kanisa lako likapokea haya na kuyafanya kazi na mengine kwa ajili ya ustawi wa makanisa na wokovu wa watu wako wengi. Bariki walimu ambao watakaofundisha haya katika makanisa yao, na hapo utakapokuja kama wakili wema na waaminifu, wakiwa wametunza wale waliowaleta kwako, waseme tuko hapa na wale ambao ulionipatia.
Tayari kuurithi uzima milele. Endelea kuwa nasi katika vipindi vinavyoendelea, endelea kutuwezesha kupata maarifa haya. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu sasa na hata wa kazi yenyewe. Tunakuomba tukishukuru kwa yote, kwa jina la Yesu, amen.